Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion MOSE_IYOBO ameshindwa kumvumilia Kusah, amempa makavu live, imembidi na yeye aweze kutupa madongo kwa kile ambacho Kusah alikuwa amemfanyia MOSE_IYOBO. Unajua, kwa yule ambaye hafahamu, Kusah ameimba wimbo ambapo anasema kwamba anahitaji MOSE_IYOBO akakatike ndombolo, lakini pia anahitaji MOSE_IYOBO watu wote wafahamu ya kwamba ni mtu mwenye kasauti nyororo, lakini pia amezungumza mambo mengine mazito kuhusiana na MOSE_IYOBO. Mimi nikasema sina budi pia kusogezea, lakini ile naamka nakutana na barua ambayo ameiandika MOSE_IYOBO, nikasema sina budi kumsogezea mwana Has Billion ili naye pia aweze kutambua kile ambacho kinaendelea. Na mimi kazi yangu of course ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita kuhusiana na hili, na niko tayari pia kuweza kusogezea hiki ambacho kimeweza kujitokeza. Sasa straight kwa wale ambao ni wageni, ambao ni mara yao ya kwanza kabisa kutembelea hapa HBTV, karibuni, hakikisha umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba niwapeleke moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion MOSE_IYOBO ameandika ujumbe mzito kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, na ujumbe aliyouandika ni ujumbe ambao unaonyesha kabisa hakufurahishwa na kitendo cha Kusah kumuita cheusi na kumuita mwanaume mwenye kasauti nyororo. Yani hajapenda kabisa kile ambacho alikuwa amekifanya Kusah, na alichokifanya, kwa sababu niko na mrembo wangu mwenye sauti nyororo, nahitaji tusikie kile ambacho yeye amekiandika MOSE_IYOBO. Nadhani straight tu tusomee.
Okay. Nadhani mmeambiwa yuko na mrembo wake mwenye sauti nyororo. Sasa naomba nisome hiki. MOSE_IYOBO yeye ameweza kuandika hivi: Zuchu, please, najua wewe ni mtoto uliyelelewa kwenye dini na najua una huruma kiasi gani. Nipo chini ya miguu yako. Nina mtoto wangu wa kiume anaimba sana sebuleni. Naumia sana kama mzazi kuona kipaji kinaishia ndani ya magari. Nipo chini ya miguu yako. Naomba mtoto wangu aimbe kwenye show yako, hata kama akiimba saa 8 mchana kwake ni sawa.
Zuchu please, najua wewe ni mtoto uliyelelewa kwenye dini na unajua na una huruma kiasi gani. Zuchu, nipo chini ya miguu yako, nina mtoto wangu wa kiume anaimba sana sebureni, naumia sana. Yaani mimi kama mzazi kuona kipaji kinaishia ndani ya magari, da. Nipo chini ya miguu yako mwanangu Zuchu, naomba mtoto wangu aimbe kwenye show yako, hata kama akiimba saa 8 ya mchana Zuchu, utakuwa umenisaidia. Ni ujumbe ambao najua popote pale alipo Kusah akiusoma, kiukweli ni lazima umkerekete. Ni moja kati ya jumbe ambazo kiukweli kabisa sio nzuri sana, lakini pia ni moja kati ya jumbe ambazo hazina kabisa huruma kwa upande wa Kusah.
Kwani
Najua mwana Has Billion atakuwa amepata nafasi ya kuweza kuisikiliza. Kuna kitu ambacho pia Miss Billion ni mrembo wangu hapa, mimi napendaga kumuita Fate. Kuna kitu ambacho nitamani kuongea.
Okay, nilikuwa nakwambia hivi Bili, just ushauri. Like ukihitaji kunogesha sana mambo kama haya, hebu unampigia simu kwanza Soudy Brown akupe changamoto anazokutana nazo.
Ndio. Mwana Has Billion ujumbe haukuwa huo peke yake. Alienda pia mbali akaandika ujumbe mwingine. Kuna nguo bwana ambayo MOSE_IYOBO aliacha kwenye begi la AUNTY_EZEKIEL, na mara baada ya kuiacha kwenye begi la AUNTY_EZEKIEL, sasa hivi inaonekana Kusah ameipenda, na kwa namna ambavyo MOSE_IYOBO amefunguka, amesema like kiukweli kabisa mwanangu, huko unapoenda kuvaa nguo ya baba, it is another level. It is another level. Ameandika pia ujumbe mwingine, na of course kwa sababu niko na mrembo, ningetamani aweze kusoma ujumbe huo pia kwa ajili yako.
Next level. Okay. Okay, tunaendelea na MOSE_IYOBO. Anasema hivi: ungevua kwanza nguo zangu alafu ukaendelea na mambo yako. Ina maana hawajakwambia kama hiyo ni nguo yangu? Ndio. I mean, ndio maana nilisema I'm bigger than you. Wewe ni kama Jaden kwangu. Kuanzia leo Sitokujibu chochote maana bado hujaanza kujitegemea. Cha kufanya mimi kama baba yako nitakuombea show kwa Zuchu. Mungu bariki kizazi changu. Ikifika saa 6 nafuta hii posti. Sio vizuri baba kumsema mtoto hadharani. Hashtag mimi ni baba yako.
Ninaamini ujumbe huu mwana Has_BILLION MOSE_IYOBO aliuandika kipindi ambacho Kusah alikuwa amelala kweli, kwa sababu ilikuwa ni majira ya usiku, na of course nimepata nafasi ya kuweza kusoma mpaka mrembo wangu anacheka, anashindwa kujizuia. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kabisa like yes, mambo ni mazito mno. Kwanza MOSE_IYOBO maneno yake najaribu kujiuliza mara mbili, ameandikiwa na Ruby ama ameandika mwenyewe? Kwa sababu Mose maskini ya Mungu ni kijana ambaye ni mpole, mtaratibu kama sauti yake, kama alivyozungumza Kusah tu, lakini pia ni miongoni mwa vijana ambao hawasikiki wakijibizana mitandaoni. Sasa kitendo cha kusema kwamba anamwonea huruma mtoto wake, anatamani afanye show hata saa 8 hivi, show zote ulisha kuisikia show inafanyika saa 8? Ni baadhi ya masuala ambayo inabidi tujiulize sana.
Kuna kitu Bili labda hapo hujakielewa vizuri, ni kwamba ujue kwenye hizi show za wasanii kuna wale wasanii underground ambao huwa wana perform kabla kabla, yani unajua wana perform mwanzoni mwanzoni saa 8 8 hivi saa 9 ili yani kuwaweka mashabiki wasisubiri tu, wanasubiri kitu ambacho hakipo. Ina maana wakisha perform. Sasa sijajua kwamba Kusah ni underground kiasi hicho, like serious.
MOSE_IYOBO mwana Has_BILLION amefunguka mambo mengi, lakini pia kinachomuuma zaidi ni kitendo cha Kusah kuonekana akiwa anaimba ndani ya gari, na gari lile inasemekana pia ni gari la AUNTY_EZEKIEL.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mambo ni mazito, watu wanazungumza vingi, mpaka najiuliza MOSE_IYOBO bado nasisitiza ameandikiwa na Ruby ama yeye ndo anayeandika? Sababu tunafahamu kwamba sio msanii, mashairi sio mengi kihivyo. Kazi yangu mimi, kazi yetu sisi ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo tutakuwa tumeipokea, lakini kizito na kikubwa ni kama vile kuna lungu limepigwa kichwani kwa Kusah. Je, Kusah naye pia atamka na ripi? Kwa sababu bahati mbaya ni kwamba posti zote MOSE_IYOBO amezifuta kwa sababu Kusah atakuwa ameamka. Alisema sio vizuri kumsema mtoto wakati yuko macho. So aliandika usiku ambapo inaaminika Kusah alikuwa amelala na baadaye akaiondoa. Kazi yetu sisi itakuwa ni kuendelea kusogeza kila update ambayo tutakuwa tumeipokea. Najua pia wewe utakuwa ni sehemu ya wana Has_BILLION ambao atakuwa anazipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwa sehemu ya Has_BILLION. We out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.